Katika kuhakikisha malengo ya serikali yanatimia ya kuhifadhi mbegu zaidi za mazao mbalimbali hapa nchini, sekta ya kilimo imekuja na mbinu mbadala ya uvunaji maji kwa kutengeneza mabwawa katika mashamba ya kilimo cha ngano yatakayoweza kuhifadhi maji kwa kipindi cha muda mrefu na kutumika kumwagilia kwa wakati tofauti. Kamati ya Viwanda, Biashara, Kilimo na Mifugo imetembelea mashamba ya ngano yaliyopo wilayani Arumeru mkoani Arusha ili kutazama kwa vitendo jinsi kazi za kilimo zinavyofanyika, kutoa mapendekezo na kubaini changamoto mbalimbali zinazoikabili sekta hiyo na kuzifanyia kazi. Na hapa naibu waziri wa kilimo David Silinde anazungumzia kuhusiana na swala hilo.
Tumefika hapa mkoani Arusha katika shamba letu la ASA Ngaramtoni. Tumekuja hapa kukagua maendeleo ya mradi kwa sababu unajua Wizara ya Kilimo inafanya kazi kwa karibu na hii kamati, na kamati ndio wenye jukumu la kupitisha hizi fedha. Kwa hiyo moja ya jukumu lao ni kuja kukagua value for money, kuangalia thamani halisi ya fedha, kuangalia maendeleo ya mradi. Kwa hiyo na vile vile kutushauri, kutoa mapendekezo, maoni na ushauri kulingana na kile ambacho wamekiona. Kwa hiyo kikubwa tu niwahakikishie kamati ya Bunge kwamba maoni yao, ushauri wao wote walioutoa, sisi kama wizara tutapokea na tutayafanyia kazi kama ambavyo tumekuwa tukifanya hivyo mara kwa mara. Lakini kubwa tu niwaeleze Watanzania, mashamba haya ni kazi nzuri inayofanywa na Dr. Samia Suluhu Hassan. Haya ni maono yake, ni maono ya ilani ya Chama cha Mapinduzi. Maono haya yanayoyafanyika hapa yamekusudia jambo moja, kuongeza uzalishaji wa mbegu bora hapa nchini. Kwa nini Mheshimiwa Rais ametuagiza kufanya hivyo? Anataka moja, tuwe na mbegu bora na za uhakika katika muda wote wa msimu. Lakini pili, kwa sababu tumekuwa na hizo changamoto ya mbegu muda mrefu, tumekuwa tukitumia fedha zetu za kigeni kuagiza mbegu nchini. Kwa tukiongeza uzalishaji, manake tutapunguza matumizi ya fedha za kigeni nje ya nchi. Kwa hilo ni moja ya jukumu ambalo tunakwenda kulifanya, na kusudi hili Mheshimiwa Rais ametuelekeza kwamba anataka mpaka inapofikia mwaka 2030 tuondoe uhaba wa mbegu nchini. Kwa hiyo mnachokiona hapa kinafanyika, na sio tu katika eneo moja la Arusha peke yake, tunafanya hivyo nchi nzima.
Kwanza tunampongeza sana Mheshimiwa Rais kwa kazi kubwa na pesa nyingi ambazo anaendelea kuziachilia hasa katika wizara hii ya kilimo. Kama tulivyoona mradi huu wa ASA hapa Tengeru, kazi inayoendelea ni kubwa. Bwawa tumeona limechimbwa, liko katika hali nzuri, nadhani ndo wanafanya umaliziaji, laina ziko pale chini na kila kitu kinaendelea vizuri. Kwa hiyo tumpongeze mkandarasi ambaye anafanya kazi hii. Kazi inaridhisha. Kama kamati tumefika hapa, tumeona kazi ni nzuri, na zaidi tuzidi kumpongeza mkurugenzi kwa kazi kubwa anayoifanya, na kikubwa sisi tu tumewaasa kwa yale ambao wanaona kwamba wanayahitaji kama kamati ili kuweza kufikia ndoto ya Mheshimiwa Rais kwenye kuwahudumia Watanzania, wayalete. Kazi ya kamati tunapokuja hapa hatuji kama mahakimu, tunakuja kuona challenges ambazo wanazo watendaji na hususan taasisi hizi ambazo ziko chini ya wizara, ili twende tukaseme kwa niaba yao kama kamati inayosimamia wizara hizi, ili pesa inayohitajika iweze kupatikana kwa ajili ya kufanya utekelezaji. Lakini yote kwa yote, kamati imeridhika na miradi inayoendelea hapa, miradi ni mizuri, tunazidi kuwaunga mkono kwa wafanye haraka kwa wale ambao wanayo, ili sasa kamati hii chini ya mwenyekiti wetu tuone ni jinsi gani tunaweza tukashauri wizara, tukashauri serikali, ili yale ambayo yanahitajika kwa ajili ya kuongezea nguvu waongezee nguvu ili waweze kuwahudumia Watanzania. Maana wote tunaamini kazi inayofanywa na ASA ni kuhakikisha Watanzania wanapata mbegu bora na mbegu ya uhakika, ili pale unapolima eneo dogo uweze kuzalisha kwa wingi zaidi.
Sisi kama wakala wa mbegu za kilimo ASA, kwa kweli la kwetu kubwa ni shukrani kwa kamati hii. Tunamshukuru pia naibu waziri kwa kufika. Tunaamini kabisa ujio wa viongozi hawa kwetu sisi ni msaada mkubwa sana. Kwanza wametushauri, lakini pili wametupa maelekezo mengine ambayo ni bora zaidi katika kuboresha kazi zetu. Tunaamini kabisa kwa kupitia miradi hii na nguvu watakayoiweka katika kamati hii, tutaongeza sana uzalishaji. Maanake ni kwamba tutatumia vizuri miundombinu hii na tuna uhakika basi tutaweza kuongeza uzalishaji wa mbegu nchini. Hili ni jambo ambalo lilikuwa ni ndoto ya kila mtu, hasa ndoto ya Mheshimiwa Rais.
Ni system rafiki kwa mazingira na tunajua kwamba kila siku maji yanapungua katika dunia yetu. Kwa hiyo system hii ya umwagiliaji kwa njia ya matone ambapo tuna tap maji kwenye mfereji hapo, yanakuja kwenye bwawa kama mnavyoona hapa nyuma, alafu yanakwenda kwenye mimea kwa kutumia umwagiliaji kwa njia ya matone. Ni system ambayo ni rafiki, inatumia maji kidogo, inaweza ikaongeza uzalishaji kwa sababu mkulima anaweza akawa na uhakika mkubwa wa mimea yake kupata maji.
Uhakika wa uwekaji wa mbolea, uhakika wa kuwa na idadi kubwa ya mimea shambani, lakini zaidi sana ni urahisi wa usimamizi au tunaita ni operation, kwamba kwa shamba kubwa kama hili tunaweza tukatumia wafanyakazi wawili tu kuweza kumwagilia. Tofauti kubwa ya kilimo cha umwagiliaji wa kisasa kwa njia ya matone au drip irrigation, utofauti ni mkubwa kwenye mambo makuu manne. Jambo la kwanza ni kwenye matumizi ya maji. Unapotumia umwagiliaji kwa njia ya matone, unatumia maji kwa mara nne, pungufu ya mara nne kwa ile system ya kawaida. Kama unatumia lita 40,000 kwa umwagiliaji wa mitaro, basi kwa matone utatumia lita 10,000 peke yake, kwa sababu maji ni bidhaa adimu huku tunakoelekea. Kwa hiyo kama tusipoweka teknolojia nzuri kwa ajili ya matumizi ya maji, basi maji yatakuwa hayatoshi, chakula kinakuwa hakizalishwi. Kwa hiyo ni muhimu kuweza kuadapt au kuingafu hili system za kisasa.